Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mwandishi tu. Mwandishi tu, waandishi wapite. Waandishi.
Huko kwenye gari yake.
Unajua kuna uchaguzi leo wa kura za maoni.
Ah, kura za maoni.
Tuko live viwanja vya Karume Ilala, tuko live. Naomba pasta pamoja na shehe ambaye wameandaliwa kwa ajili ya kutufungulia sala pamoja na dua wasogee high table tafadhali. Pasta pamoja na shehe walioandaliwa kwa ajili ya dua pamoja na sala. Na kama tumeshapata picha, wapenzi waandishi wa habari, tunaomba tuipe high table nafasi ili tuweze kuanza shughuli yetu. Kama tumeshapata picha ya Konde Boy pamoja na high table kwa ujumla, tafadhali naomba tuipishe ili tuanze kuanza rasmi. Kumbuka tu tuko live viwanja vya Karume Ilala. Tuko live pia TBC pamoja na Jembe FM. Karibuni sana. Leo tuko hapa kwa ajili ya kuwasupport wahenga wanaosema kutoa kunaanza nyumbani, lakini hakutakiwi kuishia nyumbani. Ndicho ambacho Harmonize, Konde Boy pamoja na crew yake nzima ya Hamo Gang wakishirikiana na Jembe FM. Piga kelele kwanza. Wakakaa chini wakaona ni lazima wa give back kwenye society, yani warudishe katika jamii. Wakaja na kitu kinaitwa Konde Boy Mgahawa. Ndicho ambacho tunazindua siku ya leo. Siku ya leo adhimu kabisa ambayo inatengeneza historia, tarehe ya 20 ya mwezi wa 10 mwaka 2019. Piga kelele. Naomba tena nikukumbushe tuko live Clouds TV, Channel 10, ETV, TBC pamoja na Jembe FM, tukiwa tuko pamoja hapa kwa ajili ya kuhakikisha hili jambo jema, jambo zuri ambalo Mungu analiwekea mkono wake ndio ambalo linafanyika leo. Kidogo nachokifahamu ambacho pia nyinyi mtakuja kufahamu pengine mwisho wa hafla hii ni kwamba Konde Boy Mgahawa ni hilo, ni gari hilo ambalo liko hapo linatoa chakula sehemu tofauti tofauti kwa watu wenye uhitaji. Mengi utayafahamu zaidi pale ambapo tunaendelea na hafla hii. Unaambiwa kila kitu lazima kianze na kumweka Mungu mbele. Kila kitu lazima kianze kwa kumshirikisha Mungu. Na kwa sababu hili ni jambo jema, hili ni jambo zuri adhimu, tuna mashehe wetu, tuna pastor wetu ambaye watatufungulia hafla hii kwa dua pamoja na kwa sala. Lakini vile vile naomba pia ni utambue uwepo wa mkuu wa wilaya Sophia Jema ambaye yuko hapa, ameweza kutupa baraka zake. Shehe, tafadhali tunaomba utuanzie na dua.
Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ila hadarati Sayyidina Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa salatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sallama walhamdulillahi rabbil alamin.
Amina ya rabbal alamin. Asante sana. Naomba nikaribishe pasta kwa ajili ya sala ili tuweze kuendelea. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mbele yenu ni mwakilishi kutoka Huduma Living Water Center kutoka Kawe, Dar es Salaam. Unfortunately ni kwamba baba yetu wa kiroho, Baba Apostle Onesmo Mwambege na mama yetu wameshindwa kuja kwa sababu leo Jumapili kanisani tuko busy sana, lakini hata hivyo imekuwa ni jambo jema na busara kwa kuwa bado pamoja na ubize wao kunipa pia baraka nije kuwakilisha hapa na tuwe pamoja katika jambo hili au sherehe hii ya inauguration ya huu mgahawa unaotembea. Tuombe. Bwana Yesu Kristo, asante kwa kuwa Bwana jambo hili ni jambo ambalo linakupendeza. Asante kwa kuwa Bwana umeweka maono haya kwa watu ambao umewaamini. Asante kwa kuwa kugusa maisha ya watu wengi kupitia mgahawa huu. Bwana, leo tuna inaugurate mgahawa huu mbele zako, na kwamba Jehova tunaachilia kila aina ya uweza, kila aina ya ujasiri na neema ya kwenda na kufanikisha kila jambo ambalo Bwana umeliweka ndani ya mioyo ya watu wako ili kuhudumia watu wako kwa mitaani. Tunapinga kila hila za uovu wote, kila hila au nguvu zote za giza ambazo zinaelekezwa ama maneno ambayo yanatamkwa kinyume na hili jambo, kuanzia leo hayana nafasi tena. Katika jina lako Yesu Kristo tunaachilia neema ya kwenda, neema ya kufanikisha jambo kwa mwendelezo, na kwamba hili jambo likawe ni chanzo cha migahawa mingine mingi ambayo itaanzia kutoka katika hili jambo ambalo umelianzisha leo mahali hapa. Katika jina lako Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.
Amen. Asante sana Pastor. Naomba nimkaribishe meneja wa Harmonize Mjerumani Beauty. Meneja, karibu aongee mawili matatu.
Habarini za mchana. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, waheshimiwa viongozi wa dini mlioko maeneo haya, rafiki zetu, wapenzi wetu, lakini mashabiki zetu ambao mmejitokeza kwa wingi hapa. Kwanza niwashukuru sana kwa kufika kwa sababu nyinyi ndio wenyeji wetu maeneo haya. Lakini pia kwa niaba ya Harmonize pamoja na timu nzima ya Harmonize Konde Gang, mimi ni meneja wa Harmonize. Leo tuko hapa na tunawakaribisha kwa ajili ya kuzindua mradi wa ugawaji wa chakula kwa rafiki zake Harmonize ambao unaenda kwa jina la Konde Boy Mgahawa. Konde Boy Mgahawa ni huduma ambayo Harmonize atakuwa anatoa kwa ajili ya rafiki zake, mashabiki zake maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam. Lengo ni kurudisha katika jamii, lakini ameamua aangalie utaratibu gani mwingine ambao atakuwa anautumia kwa ajili ya kuwafikia mashabiki zake, na akaona basi itakuwa si mbaya kama atakuwa mara moja moja kila wiki anapata lunch pamoja na mashabiki zake. Kwa hiyo sisi kama management ya Harmonize tumelisapoti na tumeanza kulifanyia kazi na rasmi tunalizindua leo tukiamini kabisa kwamba tutaweza kufika maeneo mengi zaidi ya Dar es Salaam, lakini pia Mwenyezi Mungu akituwezesha na akimwezesha Harmonize kuendelea kufanya kazi nzuri na kupata riski, basi tutaangalia pia namna gani tunaweza tukayagusa maeneo mengine mbalimbali ya nchi hii, kwa sababu tunaamini Harmonize sio wa Dar es Salaam peke yake. Na programu hii ya Konde Boy Mgahawa tunategemea tutaenda nayo kwa miezi 6, Mwenyezi Mungu akitupa uhai. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunashukuru.
Sana kwanza kwa uwepo wako, lakini pia tunashukuru kwa kutia baraka uzinduzi huu. Tunaamini kabisa kwamba itakwenda kufanikiwa hii project, lakini pia nichukue nafasi hii kwa niaba ya Harmonize, kwa sababu tunaanza, Harmonize amelifanya hili jambo peke yake kama sadaka, lakini kama kurudisha kwenye jamii. Lakini ninaamini kabisa kwamba wapo wadau wengi ambao pengine walikuwa wanaangalia namna gani ya kurudisha kwenye jamii, basi kupitia programu hii pia tunawakaribisha, wanaweza wakamuunga Harmonize mkono, makampuni kuangalia namna gani basi wanamwezesha Harmonize kuweza kufikia.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.